Kwanza nitoe tu taarifa kwamba tumemaliza salama kambi yetu jijini Arusha kwa zaidi ya asilimia 90, na hapa tayari tuko safarini tunaelekea katika mji wa Karatu kwa ajili ya mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Namungo tarehe 1 Agosti, na mchezo huo ndio unaenda kukamilisha ratiba yetu ya mechi za kirafiki katika kipindi hiki cha pre-season na kukamilisha kambi yetu kwa ujumla hapa jijini Arusha kabla tujarejea nyumbani Singida. Ratiba iliyoko mbele yetu baada ya mchezo wa kirafiki, tunatarajia kuelekea kwenye hifadhi ya taifa Ngorongoro kupitia udhamini ambao tumeupata kwa wadau wetu Lodhia Industries kwa ajili ya kwenda kufurahia mandhari, vivutio vyetu, lakini pia kuwapeleka wachezaji wetu ambao ni wageni hawakuwahi kufika Ngorongoro, kuwaonesha uzuri wa Tanzania. Lakini kubwa ningependa pia kufafanua swala la mchezaji wetu Emmanuel Bora Lobota. Tumeona taarifa za upotoshaji mtandaoni zikisema tumevunja mkataba na mchezaji huyu raia wa Kongo, jambo ambalo si la kweli. Kilichotokea kutokana na mapendekezo ya benchi letu la ufundi kutokuwa na mpango wa kumtumia, tumemtoa kwa mkopo Emmanuel Bora Lobota kuelekea katika klabu ya Red Arrows ya nchini Zambia kwa muda wa mwaka mmoja. Kimsingi bado mchezaji ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu umesalia baada ya kutumikia miezi 6. Kwa hiyo bado ni mchezaji halali wa timu yetu na hatujavunja naye mkataba. Hivi ninavyozungumza tayari ameshasaini makubaliano ya kutumikia kwa mkopo kwenye klabu yake mpya Red Arrows, na mengineyo tutaendelea kufahamishana, lakini kubwa hiyo ndo ratiba yetu kuanzia sasa. Lakini zaidi zaidi focus iko kwenye big day, Singida Big Day tarehe 10 August, ndo tukio kubwa zaidi ambalo liko mbele yetu baada ya kumaliza kambi jijini Arusha. Ndio niyaweke hayo clear, kuwafahamisha kinachoendelea kutoka Singida Black Stars. Mimi ni Hussein Masanza, msemaji wa timu ya Singida Black Stars.